Pamoja na kwamba hali ya twiga duniani imeshuka na ikampeleka kuhama kutoka kwenye kundi la wanyama wasio katika hatari ya kutoweka kwenda kwenye kundi la wanyama ambao wako kwenye hatari ya kutoweka, Tanzania hali yetu bado ni nzuri.
Baada ya tathmini ya dunia ya mwaka 2019 kuhusu twiga, wanyama hao ambao ndio alama ya taifa waliingia katika kundi la wanyama walio katika tishio la kutoweka, hali ambayo inaiamsha serikali kupitia taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI kufuatilia jambo hili kwa ukaribu zaidi.
Tafiti zetu zimeonyesha ugonjwa sasa unasambaa. Tumeuona katika hifadhi ya taifa Tarangire na baadhi ya twiga walio katika hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Tumeona twiga wenye ugonjwa huo Serengeti. Lakini nani hasa ndio anayesababisha? Ndio sasa hivi tuna mradi wa unaofadhiliwa na Benki ya Dunia REGROW, ambako kuna tafiti zinaendelea katika hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Watafiti kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori watajikita kuangalia hasa ugonjwa huo unasababishwa na nini, lakini unasambaa kwa namna gani, lakini athari zake kwa twiga ni zipi.
Imani potofu katika jamii nazo zimetajwa kuchangia ujangili wa twiga.
Zipo imani potofu kuhusu twiga au sehemu za mwili wa twiga kama hii mifupa mirefu kwamba inatibu, lakini hamna utafiti ambao umethibitisha kwamba ubofo au bone marrow kwa Kiingereza unatibu ukimwi au unatibu kitu chochote. Hakuna chapisho lolote la kisayansi ambalo limeonyesha hayo.
Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1, na hapa ni katikati kabisa ya hifadhi ya taifa ya Ruaha.